بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى ukiwa ni usiku wa kuamkia tarehe 22 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1437, tutajaribu insha Allah taala katika siku hizi zilizobakia kusoma baadhi ya ayat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kuzisoma za Suratul Nur pamoja na tafsiri yake. Suratul Nur imeteremka Madina, Madaniya, na aya zake ni 64. Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake amebainisha wajibu wa kusafisha umma na uchafu wa zina, na pia amebainisha ndani yake kusafisha umma kutokamana na kutangaza fedheha na maneno kati ya waumini. Haijuzu kwa Muislamu kumtangazia Muislamu mwenzake fedheha ya zina wakati ambapo hana nini, hana mashahidi katika kitendo hicho cha kutangaza. Na hayo pia insha Allah taala tutakuja kuona, na mengi ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani hapa. Na pia kuna tukio maarufu ambalo wanafiq walieneza kuhusu Aisha radhiallahu anha, julikana kama qissatul ifki, cha uzushi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aliwarudi wanafiq kwa kuteremsha Qur'an na kumtakasa Aisha radhiyallahu anha. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. سورة أنزلناها، هي ni sura tuliyoiteremsha, wafaradhnaha, na tukailazimisha, waanzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkarun, tukateremsha ndani yake aya zilizowazi ili mkumbuke. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume mtandikeni kila mmoja katika wao bakora 100. Wala ta'khudhkum bihima ra'fatun fi dinillah, wala isikushikeni huruma kwa ajili yao katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na lishuhudie adhabu yao kundi la waumini.
Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, mwanamume mzinifu hamuoi ila mwanamke mzinifu. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik. Kwa mwanamume mzinifu hamuoi ila mwanamke mzinifu au mwanamke mshirikina, na mwanamke mzinifu haolewi ila na mwanamume mzinifu au mshirikina. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na hayo yameharamishwa kwa waumini. Insha Allah taala tutazungumzia aya tatu na tafsir ambayo tutaitumia tafsir al-Imam Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala rahimahullah fi al-ayati al-ula: suratun anzalnaha, ay hadhihi suratun 'azimatu al-qadri anzalnaha. Hii ni sura ambayo cheo chake ni kikubwa sana. Anzalnaha, tumeiteremsha sisi, rahmatan minna bil ibad, kiwa ni rehma kwetu sisi kwa waja. Wahafidhnaha min kulli shaytan, na tumeihifadhi kutokamana na kila shetani. Shetani hawezi kuingia akatia lake katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wafaradhnaha ay qaddarna fiha ma qaddarna min alhududi washahadat wa ghayriha, tumekadiria ndani yake kile tulichokadiria katika hudud zilizowekwa ndani na shahadat na mengineo. Waanzalna fiha ayatin bayinat ay ahkaman jalila wa awamir wa zawajir, ndani yake kuna ahkam tukufu, kuna maamrisho, kuna makatazo na mengineo. La'allakum tadhakkaruna ay hina nubayyinu lakum wa nuallimukum ma lam takunu ta'lamun, ili mpate ukumbusho wakati tunapowabainishia na kuwafunza yale mliokuwa hamyajui. ثم شرع في بيان تلك الأحكام المشار إليها. Tizama ilivyoanza hii sura, yani kaa tayari wewe sasa kusikiliza ahkam zitakazotajwa. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkarun. Sasa yule anayefahamu yuko tayari kupokea yale ambayo ataelezwa baada ya hapo katika ahkam ambazo zimevutiwa na au zimeelezewa na utangulizi huu katika hii aya ya mwanzo. Qala الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إلى آخر الآيات. هذا الحكم في الزاني والزانية البكرين. حكم هي آية ni kwa mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke ambao wote wawili ni bikra, yani huyu hajaoa wala huyu hajaolewa. Mwanamke akizini mara ya kwanza ataitwa ni bikra, sio? Je, akizini mara ya pili? Naam, atakuwa nani? Tayib, la, atabakia kuwa bikra maadamu hajaingia katika ndoa sahihi. Maadamu hajaingia katika ndoa sahihi, hukumu yake ni bikra vile vile. Na mwanamume kadhalika. Na mwanamume akiingia katika ndoa sahihi kisha akamwacha mkewe, haitwi tena bikra, ni thayib. Tofahamiana?
Kwa hivyo akizini akiwa hana mke lakini aliwahi miaka 20 iliyopita kuoa, bado hukumu yake ya nani? Ya thayyib, wala siyo ya nani? Ya bikr. Kwa hivyo hukumu yake siyo hii. Hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka auawe. Yule tofauti. Hata kama alioa akakaa na mkewe wiki moja kisha akamwata, khalas, lile jina la bikr lishafanya nini? Lishaondoka. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Kwa hivyo hii hukumu ya wagusa wale ambao ni bikr. Annahuma yujladu kullu minhuma mi'atu jalda, kila mmoja wao atapigwa mjeledi 100. Wa amma ath-thayyib faqad dallat as-sunnah as-sahihah al-mashhura anna haddahu ar-rajm. Ama mwanamke au mwanamume ambaye ni thayyib, huyu kwa dalili ya sunna iliyothubutu ambayo ni mashuhuri kuwa haddi yake ni rajm. Rajm ni kupigwa mawe mpaka wauawe, na hili jambo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wanahana ta'ala an ta'khudhana ra'fatun bihima fi dinillah, na Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza sisi isije ikatubeba huruma, kuwaonea huruma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tamna'una min iqamati al-hadd alayhim, huruma ambayo itatuzuia sisi kutokamana na kusimamisha haddi kwa wao hawa wakosi. Sawaun ra'fatun tabi'iyya, hiyo ni rafa tabi'iyya, yani binadamu amonia huruma binadamu mwenzake, au liajli qarabatin au sadaqatin au ghairi dhalika, au kwa sababu ni mtu wa karibu yako, familia yako, au ni rafiki yako, au sababu yoyote nyingine. Wa anna al-iman mujibun lintifai hadhihi ar-ra'fati al-mani'a min iqamati amri Allah. Imani ya kisawasawa yawajibisha kuondoka huruma huu ambao utamzuia mtu kusimamisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imani ya kikweli kweli yamzuia mtu kutokamana na kuwa na huruma huu ambao humzuia mtu kutokamana na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Farahmatuhu haqiqatan biiqamati haddi Allah alayhi, kumuonea huruma kikweli yule bwana au yule mwanamke ni kumsimamishia haddi juu yake. Fanahnu wa in rahimnahu li jarayan alqadar alayhi, hata tukiwa tumuonea huruma kwa kuwa qadar imepita, ameingia katika uchafu wa zina, fala narhamuhu min hadha aljanib, upande huu wa pili wa kusimamisha haddi hapa hatumuonei huruma, bali tutaitekeleza ile haddi. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Hili jambo halifanywi kwa siri, bali washuhudilie kikundi cha Waislamu waje washuhudilie, waone kwa macho ile hadi inaposimamishwa. Wa amara ta'ala an yahdhura adhab az-zaniyayn ta'ifa ay jama'atun min al-mu'minin, kaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wahudhurie adhabu ya hawa wazinifu wawili kikundi cha waumini. Njoo karibu ndo tupate kitabu, ukiwa mbali usimpe kitabu. Jamaa njoo karibu. Tayeb, adhabu ya hawa wazinifu wawili iwe itashuhudiliwa na kikundi cha waumini. Liyashtahira wa yahsula bidhalika alkhizyi walirtidaa, ili hili jambo liwe mashuhuri na khazai impate yule mwenye kufanya uchafu kama huu, ili watu wapate kukomeka. Waliyushahidu alhadda fi'lan, na watu washuhudilie ile haddi ikifanywa kwa kuiona na vitendo.
فإن مشاهدة أحكام الشرع بالفعل مما يقوى بها العلم ويستقر بها الفهم. Kwa sababu mtu kuona, waonaje wewe mtu kusoma azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, na hapa yuwaona haswa kile kitendo cha kupigwa mijeledi kwa macho, ndiyo ilmu itakaa vizuri kwenye kichwa chake, tafahamu vizuri. Sasa fahamu yake itakuwa kumbe ile aya yamaanisha hivi hivi, ndivyo anavyotakikana aadhibiwe anayefanya kosa lile. Wayakunu aqrabu liisabati as-sawab, na pia huwa karibu zaidi kwa mtu kuupata usawa. Fala yuzadu fihi wala yunqas, hawezi pale yule anayepiga mijeledi kupiga 200, sababu kuna watu washuhudilia wahesabu pale moja mbili, akianza kuendelea bwana ushafika 100, tosha, usizidishe zaidi ya vile Allah subhanahu wa ta'ala ameweka, utakuwa umemdhulumu. Sasa pamoja na kuwasimamisha hadi usidhulumu. Wallahu a'lam. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. هذا بيان لرذيلة الزنا. Hapa ni katika kuonyesha vipi uchafu wa zina ni dhambi twevu kabisa, chafu kabisa. Wa annahu yudannisu irda sahibihi, huchafua heshima ya mtu kabisa. Wa ird man qaranahu wa mazajahu, na heshima yule aliyefungamana naye lijambo. Ma la yafaluhu baqiyatu dhunub, kiasi ambacho hakuna dhambi yoyote inayomfanyia mtu kama namna hii kama dhambi ya zina. Fa akhbara anna az-zani la yaqdumu ala nikahihi min an-nisa illa untha zaniya, mzinifu hatangulii katika kuoa katika wanawake isipokuwa mzinifu kama yeye. Tunasibu haluhu halaha, ambaye hali yake yanasibiana na hali ya yule mwanamke. Au mushrikatan billah, au mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. La tu'minu biba'thin wala jazaa, ambaye haamini kufufuliwa wala malipo. Wala taltazimu amra Allah, wala halazimiani na amri ya Allah. Wazaniyatu kadhalika la yankihuha illa zanin au mushrik, na pia mzinifu mwanamke kadhalika haolewi isipokuwa na mwanamume mzinifu kama yeye ama mushrik. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, ay hurrima alayhim an yunkihu zaniyan au yankihu zaniyah, wameharamishiwa waumini kumuozesha mzinifu binti ambaye ni afifa, ambaye amejizuia kutokamana na uchafu, na pia wameharamishiwa waumini kumuoa mwanamke ambaye yuko katika uchafu wa zina. Yote mawili yameharamishwa. Na leo utapata hutangulia waoaji na watu wamjua yule, na hili sana latokea hata hapa kwetu. Kijana katembea na mwanamke na sallallahu alaihi wassalama, akawa atapata ujauzito wa haramu. Baada ya kupata ule ujauzito wa haramu, basi aozeshwa, sio yabidi sasa aozeshwe. Na watu wajua wazi huyu ni mzinifu na huyu ni mzinifu, bila wao kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Au kijana ashafanya jambo hili kwa binti wa fulani kule, lakini kwa sababu familia yake haitaki sasa kile kitendo cha yeye kumuoa yule binti kama wanavyofanya hapa, basi akaundiwa ndoa ya haraka haraka kwengine aoe. Wale wakija, baba na shaoa, ashaoa kwingine, sio hivi ufanye. Na wajua fika kuwa huyu kijana wetu nani ni mzinifu, Aenda kuozeshwa mwanamke ambaye hajui kitendo chaitwa zina. Haya yafanyika. Sallallahu alaihi wassalam. Al-Imam Sa'd yasema wa ma'na al-aya, maana ya hii aya, anna man ittasafa bizina, yoyote ambaye ana sifa ya uzinifu, min rajulin au imra'atin, awe ni mume au ni mke, walam yatub min dhalika, kisha asitubie kutokamana na kosa hilo, anna almuqdim ala nikahihi ma'a tahrimi llahi lidhalika la yakhlu imma an la yakuna multaziman lihukmi llahi wa rasulihi fadhalika la yakunu illa mushrikan. Sema maadamu mtu ashajua kuwa huyu mwanamume ni mzinifu au huyu mwanamke ni mzinifu, basi hatangulii kuoa yule mzinifu au hakubali kuolewa yule mwanamke na mzinifu, isipokuwa baada ya kujua uharamu wa kitendo kama hicho alivyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo cha kuoa mzinifu au mwanamke kuolewa na nani? Na mzinifu. Haitoki isipokuwa katika haya, imma awe yule anayefanya kile kitendo cha kumuoa mzinifu, ama yule mwanamke mzinifu akija kuolewa, awe yule mwenye kuoa au kuolewa hakulazimiana na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na hilo haliwi isipokuwa kwa nani? Kwa mushrik. Mushrik ndio ashikamane na maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa imma an yakuna multaziman lihukmi Allah wa rasulihi faaqdama ala nikahihi ma'a ilmihi bizinahu, na imma awe ni muislamu, bimaana amelazimiana na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam, kisha akaenda kuoa pamoja na kuwa yuwajijua ni mzinifu. Fa inna hadha nikah zina, hii nikah ni zina. Wanakih zanin musafih, na yule mwenye kuoa pia yeye nani? Ni mzinifu. Falau kana mu'minan billahi haqqan lam yuqdim ala dhalika, ingelikuwa ni mu'min wa kikweli kweli asingekwenda akaoa mwanamke ambaye nani? Ni mzinifu, asingekwenda kuoa mzinifu. وهذا دليل صريح على تحريم نكاح الزانية حتى تتوب، وكذلك إنكاح الزاني حتى يتوب. Hii ni dalili ya wazi kuwa ni haramu kumuoza mwanamume mzinifu mwanamke wa Kiislamu ambaye si mzinifu, na pia ni haramu kwa mwanamume ambaye si mzinifu kwenda kuoa mwanamke ambaye ni mzinifu mpaka watubie. Tuelewana hapa? Tayeb. فإن مقارنة الزوج لزوجته والزوجة لزوجها أشد الاقترانات والازدواجات, katika vitu ambavyo valingana na kuingiliana zaidi ni baina ya mume na nani? Na mke. Sababu si hapa duniani peke yake, mpaka kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum ay quranaahum, pamoja na wale waliokuwa na wao. Faharrama Allahu dhalika lima fihi min ash-sharri al-'azim. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kitendo hicho kwa sababu ya shari kubwa iliyoko ndani yake. وفيه من قلة الغيرة وإلحاق الأولاد الذين ليسوا من الزوج. Hapa kuonyesha uchache wa ghera. Vipi mwanamume wajua mwanamke huyu ni mzinifu kisha wenda wamuoa? Yani bimaana yule mwanamume hana nini? Hana ghera wala hajali hilo jambo. Sallallahu alaihi wassalama. Na pia kunasibishiwa watoto ambao sio wake. Mwanamke mzinifu Yule anayezaa katika watoto hujui ni wako, hujui si wako, atembea huku atembea kule, wanasibishiwa wewe ulieoa, si ulioa wewe? Naam. Wa kaunu zani la ya'ufuha bisabab ishtighalihi bighairiha, na kuwa yule mzinifu mwanamume ikiwa ataoa mwanamke afifa hawezi kumfanya yule mwanamke akatulia kwa sababu ameshughulishwa na wengine. Yeye pia yule mwanamume ni mzinifu, aruka huku akiruka kule, hawezi kumtuliza yule mwanamke. Mimma ba'dhuhu kafin litahrim, sababu kama hizi baadhi yake tuzatosheleza kuonyesha uharamu wa kitendo hichi. وفي هذا دليل أن الزاني ليس مؤمنا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Na hapa kuna dalili ya kuwa mzinifu sio mu'min, haimaanishi ametoka katika Uislamu, la, yani ile daraja ya iman hajafika, huyu muislamu tu, lakini daraja ya kuwa ni mu'min la, afiki daraja hiyo. Fahuwa wa in lam yakun mushrikan fala yutlaq alayhi ismu almadh, hata kama si mshirikina lakini haitwi kwa jina la sifa kama hili mu'min, haitwi kwa jina hili alladhi huwa al-iman al-mutlaq. Iman mutlaqin, mtu akiitwa mu'min ni sifa. Sasa huyu hastahili kuitwa jina kama hili, yeye atabakia ni muislamu tu, lakini daraja ya iman bado hajafika. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Na wanawasingizia wanawake mahashumu hafifat, kisha wasilete mashahidi wane, basi watandikeni bakora 80 na msiwakubalie ushahidi wao tena, na hao ndio wapotofu. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim, isipokuwa wale waliotubu baada ya hayo na wakatengenea, kwani bila shaka Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye kurehemu. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسيره: لما عظم الله تعالى أمر الزاني بوجوب جلده، الله سبحانه وتعالى alipoadhimisha jambo la huyu mzinifu na kutaja uwajibu wa kupigwa mijeledi, wakadha rajmuhu in kana muhsinan, na hivyo hivyo kupigwa kwa mawe ikiwa ni muhsin, maana shawai kuingia katika ndoa sahihi. Wa annahu la tajuzu muqaranatuhu wala mukhalatatuhu ala wajhin la yaslamu fihi al'abdu min ash-sharr, na kuwa haijuzu kutangamana naye kwa namna ambayo mja hasalimiki na shari yake. Bimaana ikiwa mzinifu awe ni mume au ni mke hajatubia, haijuzu kuozeshwa au kuolewa kabla ya kutubia. Na hili tulilizungumzia katika darsa iliyopita, kwa sababu ndani yake kuna shari. Hivyo haijuzu kutangamana na wao kwa namna ambayo hatasalimika Muislamu kutokamana na shari yao. بين تعالى تعظيم الإقدام على الأعراض بالرمي بالزنا. Baada ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha uovu mkubwa wa mtu Kuingilia heshima ya mwenzake kwa kumtupia na kumtuhumu na uchafu wa zina. Faqal walladhina yarmuna almuhsanat ay an-nisaa al-ahrar al-afaif. Waswahili wasema wanawake mahashumu walio na heshima zao, wanawake walio na heshima zao, wale ambao huwasingizia na kuwatupia tuhma ya zina wanawake ambao wana heshima zao na hata hawafikirii uchafu kama huo. Qala wakadhalika ar-rijal la farqa baina al-amrayn. Na hii hukumu pia yaingia kwa wanaume, hakuna tofauti baina ya kumsingizia mwanamke na mwanamume. Qal والمراد بالرمي الرمي بالزنا والذين يرمون. Rami inayokusudiwa hapa ni zina, kuwa mtu amsingizia mwenzake uzinifu. Na hili jambo lipo sana katika mujtamaa wetu. Ni sahali sana mtu kusema yule mzinifu yule, lakini mtu hajui uzito wa lile neno alilolitamka. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya abainisha hukumu ya yule anayemtupia mwenzake kuwa ni mzinifu. Na hapa kwa nini wamesema yarmuna ya kusudiwa zina? Bidalili siyaq, sababu ya siyaq ya zile aya, mtiririko wa zile aya unavyokuja. Thumma lam ya'tu ala ma ramaw bihi bi arba'ati shuhada, kisha wasije kwa lile ambalo wamewatuhumu nalo wale waliowatuhumu na mashahidi wanne, ay rijal udul yashhaduna bidhalika sarihan, wanaume waadilifu wanne ambao watashuhudilia kuwa wamekiona haswa kile kitendo kwa macho kikifanyika. Fajliduhum 80 jalda, hao wanaowatupia wenzao kuwa ni wazinifu kisha wasije na mashahidi, basi wachapwe mijeledi 80. Bimaana mtu akasema kuwa fulani ni mzinifu, atashikwa aulizwe mashahidi wangapi? Wanne. Insha Allah awe ameona kwa macho, lakini hana mashahidi wanne. Fajliduhum 80 jalda, huyu atapigwa kwa mijeledi 80, kwa sababu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imeweka mashahidi lazima wawe ni wangapi? Ni wanne, kwa kumtakia stara yule Muislamu, pamoja na kuwa yafanya nini? Makosa. Lakini tizama sheria ilivyochukuliwa. Kisha utapata baadhi ya watu kwamba sheria ya Kiislamu ina uhsha, ina ukatili. Hakuna ukatili ndani yake. Sheria ya Kiislamu yataka kutengeza mujtamaa, mujtamaa uwe ni msafi, ndimi za watu ziwe safi, na maisha ya watu yawe ni usafi mtupu ndani yake. Bisautin mutawassit yu'limu fihi wala yubalighu bidhalika hatta yutlifahu, atachapwa kwa kichapo cha kati na kati apate kuumia, si kwa namna ya kuwa yuwapigwa ili aflie mbali. Lianna alqasd at-ta'dib la al-itlaf, kwa sababu malengo ni kumtia adabu wala sio kumuua yule mtu. Wa fi hadha taqdiru hadd al-qadhf, na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akadiria haddi ya qadhf. Qadhf ndo kule mtu kumtupia mwenzake kuwa amefanya tendo la uzinifu. Na wewe tizama hili sana, utakuta yule mwanamke fulani bana, namuona mimi atembea na fulani, Wale hawajasalimika wale, ndo kazi yao. Watu wazungumza sana bwana, na kwao ni jambo la kawaida tu, yani hawajui ile hadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa ajili ya jambo kama hili. ولكن بشرط أن يكون المقذوف كما قال تعالى محصنا مؤمنا. Lakini kwa sharti hapa awe yule anayetupiwa lile jambo ni mu'min tena muhsin, mtu ambaye yuko mbali kabisa na tuhuma kama hizi. Wa amma qadhf ghairi almuhsin, ama mtu ajulikana yeye ni mchafu, kisha yule mtu akasema yule fulani yule ni kadha, katika hali kama hii fa innahu yujibu at-ta'zir, hapa itakuwa ni ta'zir. Yule kiongozi ataangalia atamwadhibu huyu aliyesema na adhabu gani, hatofanyiwa haddi, itakuwa ni ta'zir kwa sababu yule anayetuhumiwa sio muhsin, yani kuna uwezekano mkubwa kuwa yumo katika yale mambo, mfahamu eh? Naam, katika hali kama hiyo wanaoviona sema ni ta'zir, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yarmuna almuhsanati muhsanat wala taqbalu lahum shahadatan abada, ay lahum uqubatun ukhra, kuna adhabu nyingine mbali na mijeledi 80 watakayopigwa. Wa huwa anna shahadata alqadhif ghair maqbula, shahada ya yule ambaye humtupia mwenzake uovu na uchafu wa zina haikubaliwi. Yani siku nyingine akija kwa kadhi akauliza kadhi, wewe una shahidi nani? Ni fulani. Akiangaliwa akakutwa huyu ni yule aliyepigwa mijeledi 80, shahada yake imeanguka, haikubaliwi, sababu huyu ni fasik. Walau hudda ala alqadhf, hata kama atapigwa hadi ya qadhf baada ya kuchapa mijeledi 80, na shahada yake pia haikubaliwi, hatta yatuba, mpaka atubie kama yati. Wa ulaika humul fasiqun ay alkharijuna an ta'ati Allah, hao ndio waliotoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina qad kathura sharruhum, wale ambao shari yao imekithiri. Wadhālika lintihaki ma harrama Allah wa intihaki ird akhihi, na kutoka nje ya taa ni kwa kutekeleza kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuingilia heshima ya ndugu yake Muislamu. Wa taslit an-nas ala al-kalami bima takallama bihi, na kusalitisha watu katika kuzungumza kile alichokizungumza yeye. Sababu akiwa atamtupia mwenzake uchafu ule, atamwambia fulani na fulani na fulani, itakuwa watu wote wazungumza nini? Jambo lile alilolianzisha yeye. Wa izalat al-ukhuwa allati aqadaha Allah baina ahli al-iman, kufanya hivi wauondoa ule undugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka baina watu wa iman. Wa mahabbat an tashia al-fahishatu fi alladhina amanu, kwani kama huiwapenda ule uchafu uenee kwa waumini. وهذا دليل على أن القذف من كبائر الذنوب، hii ni dalili ya kuwa qadhf ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo ukisikia wewe mtu azungumza maneno kama haya, muonye, sababu nasema haya maneno ni mengi sana, maneno kama haya ni mengi sana. Kuta mtu akimwona mtu yule fulani, yule kazi yake ni hivi na hivi na hivi na yule mchafu azungumza, una mashahidi wewe kwa hayo? Hauna mashahidi, nyamaza, usizungumze. Hata kama umeona kweli, umeona wewe peke yako, huna mashahidi wanne, ukaja ukazungumza haya maneno, pia wewe wapigwa mijeledi 80 na umeona kweli. Kwa nini hujafikisha sharti la kuwa na mashahidi wanne? Wa qawluhu illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Fatawbatu fi hadha almawdi', ili awe ametubia yule anayetupia wenzake dhambi hii na uovu huu na uchafu huu wa zina, An yukadhiba alqadhifu nafsahu, ajikadhibishe nafsi yake, yani aseme kuwa mimi nimesema uongo, aweke wazi kuwa mimi nimesema uongo, yale niliyomtupia mwenzangu si ya kweli, kwa sababu si mkweli katika hilo, amemsingizia yule mwenzake. Asema wayuqir annahu kadhibun fima qal, akiri kuwa yeye ni muongo katika yale aliyosema. Wa huwa wajibun alayhi, na hii ni wajib juu yake. An yukadhiba nafsahu, sikiza hiyo, an yukadhiba nafsahu walau tayaqana wuqu'ahu, ajikadhibishe nafsi yake hata akiwa na yaqini kuwa kile kitendo kimefanyika, kwa sababu maadamu hajakuja na mashahidi wanne bado abaki nani? Ni muongo, hata akawa ni mkweli. Ni muongo hata akawa ni mkweli. Haithu lam yati bi arba'ati shuhada, hajakuja na mashahidi wangapi? Wanne. Fa idha taba alqadhifu wa aslaha amalahu badala au budila isaatuhu ihsanan, yule qadhif akitubia akatengenea amali yake, basi huyu ule uovu wake utabadilika kuwa nini? Kuwa mwema. Zala anhu alfisq, ule ufisqi sasa utaondoka kwake, kwa sababu ashatubia, si fasik tena. Wakadhalika tuqbalu shahadatuhu ala sahih, katika hali kama hii itakubaliwa shahada yake. Baada ya hapa itakubaliwa shahada yake. Fa inna Allaha ghafurur rahim yaghfiru adh-dhunuba jami'an liman taba wa anab, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma, humsamehe mja wake madhambi yote aliyoyafanya kwa yule atakayetubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma yujladu alqadhif idha lam yati bi arba'ati shuhada idha lam yakun zawjan. Lakini hapa atakatufahamu kitu kimoja, atapigwa mijeledi 80 mwanamume anayemsingizia mwanamke mezini ikiwa yeye si mume wake. Fa in kana zawjan, ikiwa ni mumewe. Sasa kwa mfano mwanamume akaingia nyumbani kwake akaona kile kitendo, waliyadhu billah, kwa mkewe, nasallallahu alafiyatu wassalam. Usitarajie atakwenda tafuta na mashahidi nje, njooni bana muone. Inawezekana hiyo? Haiwezekani. Na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mmoja katika masahaba ambia Rasulullah, mmoja wetu amuone mke wake katika hichi kitendo, vipi aweza kuita mashahidi wanne? Mtume sallam akanyamaza kuwajibu. Haikupita muda likatokea hivyo hivyo. Yule sahaba akamwambia Rasulullah, wallahi nimeona na macho yangu, atakaniita mashahidi juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya zinazofuata. Kwa hivyo aya zinazofuata ya 6 mpaka ya 10 zitazungumzia masala ya li'an baina ya mume na mke, ikiwa yule mwanamume ameona kile kitendo kwa mke wake, na ahkam zinazofungamana na masala haya. Saad ibn Ubada radiyallahu anhu alimwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, mimi nimuone mwanamume yuko ndani ya nyumba yangu na mke wangu afanye kile kitendo, katafute mashahidi. Wallahi la aqta'anna unuqa, nitamkata kichwa, hakuna mtu atajua ninamkata kichwa, katilia mbali kichwa nimmalize. Masahaba wasikia Mtume sallam asema, ataajabuna min ghirati Saad, mwashangaa na wivu waliokuwa nao Saad. Fa wallahi la ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minna, mimi nina wivu kuliko yeye kwa wake zangu, na Allah ana wivu kuliko sote anapofanya mtu uchafu kama ule, nasallallahu alafiyata wassalam. Ndio Ansar wakamwambia Rasulullah, usimlaumu Saad, akitaliki mke hakuna mtu athubutu kwenda kumuoa, akimwacha mke hakuna mtu asubutu kwenda kumuoa, atabaki vile vile kwa ule wivu aliokuwa nao radhiallahu anhu wa ardha.
Kinyume na sisi leo, chukua binti yako mpeleke sinema kisha uende zako, sio? Ah, mwanangu nenda kajienjoy, sio? Hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa nini? Nataka kumfurahisha bana. Kisha yamuona, aweza kumuona haswa na mtoto yule wasoma naye, rafiki yako, mashaallah. Si ndio tunavyofundishwa maisha ya sasa, sio? Na wewe ukiwa na wivu uonekana ni mtu yuko nyuma yule, si yule bedui. Katika kitabu Hirasat al-Fadila Sheikh Bakar Abu Zaid ametaja ndani pale kisa cha bedui cha ajabu sana. Alimuona mwanamke mke wake, mtu yupita njia akamtizama, akamtaliki mke wake. Akamtaliki mke wake. Watu akamwambia mbona umtaliki? Asema yani chakula changu nakiona kizuri, lakini alivyoingia nzi ajid nafsi taafa, naona kama nachafukwa na roho, kwa hivyo siwezi. Simba hawezi kunywa maji mahali ambapo mbwa alipita karambaramba kisha yeye ndo kaingia akanwa maji, sio? Hivi ndivyo walivyokuwa na ghera wale waliopita, jambo ambalo leo wengi katika watu hawanalo tena, bali walichukua ni jambo la kijinga. Leo watu walichukua ile ghera kuwa ni jambo la kijinga, lakini tizama masahaba walivyokuwa wakizungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno kama haya. Naweza kurejelea katika tafsiri ya Ibn Kathir, ameeleza sababu nuzul ya hizi aya ambazo biidhnillah taala tutakuja kuzungumzia katika halqa itakayokuja. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.